Na ripoti hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo ndege ambayo imeubeba mwili wa mwanzilishi pamoja na mwenyekiti wa bodi wa shirika la ndege la kampuni ya Precision Air umewasili hapa, na hii ni baada ya kufariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya Aga Khan iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwili huo umeingia hapa na utaelekea mkoani Arusha na zitafanyika ibada, lakini mwili huu utakwenda kupumzishwa katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro Juni 15, 2023. Na hii ni video inavyoonyesha jinsi ambavyo ndege iliyokuwa imebeba mwili wake ilivyowasili hapa katika uwanja huu, huku ikiwa inamwagiwa maji kuonyesha ishara ya heshima wakati ndege hiyo ikiwa inaingia katika viwanja hivi.
Kapteni, msiende mbali.
Yep. Hapo. Sister, oh, fuck.
Leo tuko hapa Kilimanjaro International Airport. Tumekuja kwa ajili ya kuja kupokea mwili wa ndugu yetu Michael Ngaleku Shirima ambaye alifariki dunia, aliugua ghafla, kumpeleka Aga Khan. Mimi tumetoka naye wilaya ya Rombo na tumekuwa tunafanya biashara pamoja, na yeye ni mwenyekiti wetu wa Kibo Palace Hotel, mwenyekiti wa bodi.
Ya Kibo Palace Hotel, na mimi vile vile ni trustee member wa Cornel Ngaleku Children's Center iliyoko Useri Leto Rombo. Mimi ni trustee member wa hicho kituo cha watoto yatima ambacho kiko Leto Rombo. Basi ndio hasa shughuli nani mambo ambayo tulikuwa tunafanya ya jamii, na pia vile vile tumekuwa ni marafiki. Mara ya mwisho nilizungumza naye Jumapili ya wiki iliyopita, nikiwa airport Nairobi, tukawa tunazungumza mambo ya kibiashara. Ndio imekuwa mwisho wangu wa kuongea naye, sikuweza kuongea naye tena hadi alivyougua na kupelekwa hospitali.
Tumekuja kwanza kabisa kwa ajili ya kuja kumpokea mzee wetu mzee Michael Shirima ambaye kama unavyofahamu ni mkazi wa Arusha, lakini pia ni icon ya aviation industry. Ukizungumza mashirika ya ndege Tanzania huwezi kuacha kumtaja mzee Shirima. Kwa hiyo ni mzee ambaye ni muhimu na ni alama katika mkoa wetu, lakini pia ni muhimu kwa kanda nzima ya kaskazini na hata kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kumpokea kwa sababu leo ndo mwili wake unakuja rasmi katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tumekuja na wananchi wenzangu kwa ajili ya kumpokea, na baada ya hapo basi tumpeleke nyumbani kwake na mwisho wa siku tukampumzishe kule Rombo mkoani Kilimanjaro.
Mara ya mwisho kuzungumza naye labda, au kama mlishawahi kuwa karibu, mlikuwa mnazungumza kitu gani?
Kwanza mzee Shirima mimi ni jirani yangu. Tunakaa naye jirani na mara nyingi sana nilikuwa nakwenda pale nyumbani kwake, amekuwa ananifundisha vitu vingi, ananipa historia ya mambo mengi. Kwa hiyo ni mzee ambaye kwa mimi kuwa ni pigo kwa sababu alikuwa ni mzee mwenye hekima, mzee mwenye busara na alikuwa ni zaidi ya mzazi kwangu.
Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com itaendelea kukupa update pamoja na taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu ambao umetokea. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka kwenye uwanja huu wa kimataifa wa KIA. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.